Imesemekana kwamba mwenye nacho huongezewa. Yes, Pape Osmane Sakho imekuwa habari ya mjini katika anga la soka. Afrika nzima inamfahamu kwa kuwa goli alilofunga yeye katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya timu ya Asec Mimosas katika mchezo wa kombe ama katika michuano mikubwa barani Afrika limeweza kushinda tuzo ya goli bora la mwaka Afrika. Naitwa Lwatan Abdulaziz, karibu tulizungumzie goli hili, karibu tuzungumze ushindi ambao umeiheshimisha nchi ya Tanzania, ligi ya Tanzania pamoja na kuiheshimisha kuliheshimisha soka la Tanzania likitajwa sana huko. Tunadhaminiwa sisi na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Ukitaka ulinzi wafuate K4S, hautajutia kabisa. Lakini ukihitaji huduma ya usafiri wa mizigo yako wafuate Mapembe Lokago, watakusafirishia kutoka kule China mpaka hapa Tanzania kwa gharama nafuu. Mapembe Lokago ndio wafalme wa bahari. Kadhalika tunadhaminiwa na Josen Traders, hawa ni mabingwa kabisa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Hautokosea. Ukishindwa kuita baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, umeataka wewe, wafuate Josen, watakuuzia vifaa vya ujenzi kwa gharama nafuu kabisa.
Tunafurahi kaka, alhamdulillah, siku zinasogea.
Nchi imetambulika vyema bila shaka watu
Ally Kamwe huyo hapa tunazungumza naye. Kwema,
Kwema mzee wangu, niambie.
wanajiuliza huko Afrika, mataifa makubwa.
tuna furaha kubwa. Morocco ni taifa kubwa la kisoka. Leo hii watu wanaojiuliza nini kinatokea huko Tanzania mpaka mchezaji wa kutoka ligi ya Tanzania anatajwa kama yule aliyefunga goli bora barani Afrika. Niambie, ushindi huu wa Pape Osmane Sakho unatafsiri nini?
Kwanza kuliweka sawa, sio tu Afrika, dunia inazungumza kuhusu Tanzania katika event ambayo yuko Mohamed Salah, nyota wa Liverpool ambaye ameshahudhuria event kubwa ya mpira, unaweza kusema hivyo, FIFA Ballon d'Or, aliingia kwenye zile nomination. Edouard Mendy goalkeeper wa Chelsea, event ambayo yupo Sadio Mane, mchezaji mpya wa FC Bayern Munich. Hizo ni nembo kubwa za mpira wa dunia, sio tu Afrika, kwa sababu ukienda kwenye tuzo mbalimbali za dunia ungekuta hawa wachezaji wakitajwa hata kama hawajashinda. Kuna mjadala mkubwa sana duniani umezungumzwa na mpaka sasa hivi unaendelea kuzungumzwa. Hata juzi wakati Koulibaly akitambulishwa Chelsea, alikumbushia kwa nini Edouard Mendy alikosa kuchukua tuzo ya goalkeeper bora wa dunia. Maanake ni kwamba hizi ni icon za mpira za dunia zikiwa kwenye event pamoja, sio tu Afrika, sio tu Morocco, sio Misri, sio wapi, dunia nzima ingekuwa inafuatilia hizo habari. Kwa hiyo mitandao ya Ujerumani sasa hivi itakuwa inapishana kuripoti tuzo ya Sadio Mane kama mchezaji bora Afrika ambaye anacheza kwenye klabu yao, lakini wale wahafidhina wa Liverpool nao wanajadili kuhusu Liverpool alivyokuwa Sadio Mane, watakuwa pia wanajadili kuhusu Mohamed Salah. Chelsea watakuwa wanajiuliza pia kuhusu Edouard Mendy. Katika mijadala yao yote hiyo lazima wataigusia hii event ya CAF, na wakishaigusia hii event ya CAF watakuja kutafuta orodha ya washindi. Na moja kati ya kipengele ambacho huwa kinagusa hisia za watu wengi ni pale ambako linatafutwa bao bora. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu, nyakati wanasema ile highest moment kabisa ni wakati ambako goli linafungwa. Kwa hiyo ni wakati ambako watu wanabaki na memories nyingi kwenye wakati ule. Kwa hiyo wakishatafuta mchezaji bora, wakabishana kuhusu Mane, kuhusu Salah, kuhusu Mendy, watakuja kupitia event yetu ya CAF, watamkuta Sadio Mane, watamkuta mchezaji wa Simba Sports Club akiwa ameshinda bao bora la mwaka, mafunga ASEC. Lile bao kama ulifuatilia vizuri, wakati linachezwa pia ulionekana uwanja wetu, yes.
Mkapa.
Benjamin Mkapa, yes. Kwa hiyo tumetangaza pia uwanja wetu kwenye event ile, lakini pia uliona wakati mshindi ametangazwa, limekuwa jambo jema kabisa. Pape Osmane Sakho, picha yake ya kwanza ambayo ilikuwa revealed kwenye screen, alikuwa amevaa jezi ya Simba Sports Club. Kwa maana yake ni kwamba kama Tanzania tumejivunia event ile kupitia Simba Sports Club kuonekana kwenye screen pale, kwa sababu ni tukio kubwa, tukio ambalo media nyingi ilikuwa ina cover Simba kutokea pale. Of course mafanikio yao binafsi kama taasisi wanaweza kujivunia wanavyoweza, lakini kama Tanzania sasa tutasema tumeuza moja ya bidhaa yetu katika tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu katika jukwaa kubwa kabisa. Kwa hiyo nafikiri ziko engo mbalimbali kwenye kutafuta faida ya Pape Osmane Sakho kushinda lile bao? Faida za Simba Sports Club kama taasisi, lakini faida za jumla kama taifa kwa mpira wetu ni zipi kwa Pape Osmane Sakho kushinda bao bora la CAF?
Anakabidhi tuzo hii JJ Okocha, mchezaji ambaye amekuwa icon ya watu wengi sana barani Afrika na kama sio dunia kwa ujumla. Huenda hata Pape hakuwahi kumuona Okocha akicheza. Huenda ilikuwa ni ndoto labda ya Pape kuweza kukutana na mtu kama yule. Kwa mchezaji inamjengea nini? Faraja kiasi gani kwake, lakini inatafsiri nini hii kwa generation hii ya Pape Ousmane Sakho, kijana mdogo?
Yes, ukizungumzia mchezaji, nafikiri nikupe kisa kidogo ili angalau mtazamaji wa Mpenja TV anaweza akapata ABC kwa nini mchezaji ni tukio kubwa kushinda ile tuzo mbele ya legendaries ambao umewataja. Mwaka 2015 kwenye tuzo za FIFA walikuwa wanatafuta bao bora, Puskas Awards, bao bora la mwaka. Kwenye nomination of course Lionel Messi huwa anaingia mara kwa mara na hajawahi kushinda. Alikuwepo mchezaji anayecheza, alikuwa ligi daraja la pili au la tatu Brazil, anaitwa Lira. Wakati siku mbili kabla tuzo hazijatangazwa, huyu bwana alikuwa amefikia hatua ya kufanya jaribio la kutaka kujiua. Siku mbili kabla zile orodha za wachezaji ambao wanawania bao bora la mwaka, alikuwa amefikia hatua ya kutaka kujiua. Maisha yalikuwa magumu sana. 2015 kwa mujibu wa tafiti, Brazil, mchezaji asilimia 82 wachezaji wanaocheza ligi ya Brazil walikuwa wanalipwa chini ya dola 250. Dola 250. Asilimia 82 wanaocheza mpira Brazil. Hiyo ni tafiti ya mwaka 2015. Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu ukiwa mchezaji, na wakati huo Lira akawa hana timu, amekosa timu, familia inamtazama, alikuwa na mke na mtoto. Jaribio ambalo alifanya, aliendesha gari kwa speed akitembea umbali mrefu akiamini angeweza kupata ajali na maisha yake ya katika. Siku anachukua tuzo alimshinda Lionel Messi. Yeye alikuwa wa kwanza, Lionel Messi akawa wa pili. Anazungumza faida ya ile tuzo ya Puskas Awards. Anasema hii ni tuzo ambayo imesave maisha yangu. Kwa nini imesave maisha yake? Kwa sababu baada ya kuwepo tu kwenye nomination, alipigiwa simu na watu wengi sana, wanataka kumfahamu. Who is Lira? Kwa nini amewekwa hapa? Ana challenge na kina Neymar, ana challenge na kina Cristiano Ronaldo, kina Lionel Messi. Who is Lira? Kwa hiyo watu wengi wakawa wanampigia simu. Na siku anafika kwenye event, hajawahi kuchezea timu ya taifa ya Brazil, lakini ndio kwa mara ya kwanza akapata nafasi ya kukutana na wachezaji wakubwa kwenye event ile. Maisha yake yalibadilika kutokea pale kwa sababu alipiga madili mengi sana ya ubalozi kwenye event mbalimbali, akachukuliwa pia na michezo ya games, akaenda huko, maisha yake yakabadilika kabisa. Kwa hiyo kwa Pape Osmane Sakho, kijana wa miaka 25, hakuwahi kufikiria, sio tu Augustine Jay-Jay Okocha ambaye yuko Nigeria, nafikiri hata hakuwahi kufikiria kama kuna siku angeweza kupata kumbato la mchezaji bora wa muda wote wa taifa lao, Sadio Mane. Nafikiri yani ukiwa unazaliwa Dakar, Senegal, utakuwa unatamani kukutana na Sadio Mane. Utakuwa unatamani kwamba siku moja nikutane na Sadio Mane. Lakini sasa unakutana naye kwenye event, yeye akiwa anacheza Bayern Munich Jerumani, wewe ukiwa unacheza Simba Sports Tanzania, mnakutana kwenye event, mnakaa karibu, unainuka, mnalipa heshima taifa lenu kwa wakati mmoja, anakukumbatia, unamaliza, unakwenda kwa kocha wa timu ya taifa ambaye pengine unaishi ukiota kwamba siku moja ingie message kwa bwana, hem tujumuike huko, unaelewa? Ni watu ambao kama mchezaji unakuwa una wish kukutana nao. Anafika jukwaani, anapokelewa na Jay-Jay Okocha. Okocha kabla hajatoa tuzo, kama ulifuatilia, lilionyeshwa bao lake bora na yeye ambalo alimfunga Oliver Kahn. Bonge moja ya bao alifunga Jay-Jay Okocha. Kwa hiyo unaweza ukaona muunganiko wa hayo matukio kwa mchezaji, how it feel kuwa mfungaji bora, mfungaji wa bao bora la mwaka Afrika katika event ambayo wako wachezaji wakubwa, makocha wakubwa, viongozi wakubwa, alafu unasimama kwa sekunde kadhaa unaihutubia dunia kupitia jukwaa la CAF. Ni moment kubwa sana. Kama nchi yetu ingekuwa na, naweza nikasema ni tabia au tamaduni za kuheshimu tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu, kesho pengine Pape Osmane Sakho angeanza kupata deals nyingi sana, deals nyingi sana, kampuni nyingi kubwa zingeanza kumgombea kwa sababu tayari ni icon ambayo inatambulika kidunia, sio tu Tanzania, kidunia inamtambua Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo nafikiri kama kuna hiyo tabia, kuna hiyo value ya wachezaji wetu wa mpira wa miguu, kesho au wiki hii tungeanza kusikia Sakho amesign deal hili, amesign deal hili, tungeanza kuona impact ya yeye kuwa mchezaji aliyefunga bao bora Afrika. Lakini kwa sababu hatuna hiyo utamaduni sana, huenda sifa tu zikaishia Instagram, watu wakamposti, wakatambiana, wakacheka katika utani wetu, alafu maisha yakaendelea. Tusifeel ile faida ya kuwa mchezaji uliyefunga bao bora Afrika, tusifeel faida ya kusimama kwenye jukwaa lile kwa sababu ya mazingira ambayo tuko nayo. Kwa hiyo nimekupa mfano wa Lira wakati yuko Brazil ligi daraja la pili na hana timu, bao bora la mwaka Puskas Award, FIFA Puskas ilivyobadilisha maisha yake kwa ujumla. Yaani sio tu kupata, yani unajua kuna ile kutamkwa kwenda jukwaani, unapiga picha na Lionel Messi, unatajwa pale orodha umemshinda Messi, unakumbatiwa na Neymar, nahodha wa taifa lako. Kesho unaamka tayari we ni star, kwa sababu magazeti mengi yanakuandika, mitandao mingi inakuandika, tayari we ni star, ni brand kubwa Afrika tayari. Kwa hiyo ungetegemea kuona Pape Ousmane Sakho akipata hizo faida kama ambavyo zinapatikana kwa wachezaji wengine. Tunazungumza kuhusu kina Neymar, hata kuwa mchezaji mkubwa duniani. Tunasahau tu impact ya tuzo ya bao bora ambao alilifunga na akapewa ile zawadi. Tunasahau kuzungumza umuhimu wa lile bao kwenye career ya Neymar. Tunasahau. Lakini kama tungekuwa tunakwenda into details na watu wanatambua thamani ya tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu, pengine Sakho sana yeye angefeel kwamba pamoja na zile zote zilizotokea pale, nao naweza kubadilisha maisha yangu.
Safari inaweza ikaanza hii. Tukielekea tamati Ali, yamefungwa magoli mengi sana, bila shaka yaliplay, watu waliplay kuangalia magoli, goli hili ni bora, goli la Gabadinho, goli la wachezaji wengi kutoka mpaka Uarabuni, yapo magoli mpaka wachezaji wanaocheza ligi za wanawake. Goli la Pape limeshinda. Tulikuwa tukiona katika mitandao ya kijamii kura zile watu walikuwa wakipiga. Ulidhani kwa ubora wa lile goli lingeweza kushinda au ni kura za Watanzania ndizo zimefanya lishinde? Apart from kura, lile goli lenyewe ukilishindanisha kwa kulitazama Ali.
Yes, A na B yote ni majibu. A kwa sababu ya quality ya lile bao. Hata Lira anayemzungumzia hapa alifunga bicycle.
Acrobatic.
Na alifunga bicycle.
Okay, bicycle.
Kwa hiyo aina ya magoli yale mara nyingi unapolikuta kwenye tuzo zikishindanishwa lina asilimia kubwa ya kuchukua goli. Hata wakati James Rodriguez anachukua tuzo ya bao bora kwenye World Cup, moja katika sifa ambayo ilitajwa kama sababu ya kushinda ni kitendo cha mtu kufunga bao kwanza akiwa 100% apati nafasi ya kumtazama goalkeeper.
Mgongo.
Kwa hiyo namna ambavyo unaweza ukabeni mwili wako ukapiga zile hesabu za mchezaji, usahihi wa kutengeneza mwili wako, kutarget mpira na kuja kufunga katika eneo zuri, mara nyingi inakuwa na advantage kwenye kuchukua tuzo. Lakini pia kwenye kura, lazima tukumbuke kwamba mwaka huu CAF waliruhusu kwenye zile 100%, 70% ya tuzo ya bao bora la mwaka la Afrika zingepatikana kwenye kura za mashabiki kwenye mitandao. Ndio maana uliona Twitter walikuwa wanatoa kwenye website za CAF. Kwa hiyo tukubali kukubaliana linapokuja swala la kura kwa Watanzania, sio tu Pape Ousmane Sakho, hata George Mpole angetafutiwa goli lake moja alafu likaambiwa Mpole sasa shindania kura na nani, bao tungesumbua. Kwa hiyo yes, kwenye kura, kwenye kupiga kura hivyo Tanzania tuko na mwamko sana kwenye masuala ya mitandao. Siku moja nilikuwa napitia takwimu,
Subiri kabla hujanipa tu, ulipiga kura?
kura nilipiga, yes.
Mimi mwenyewe nilipiga kura.
Tulipiga kura, yes. Tulipiga. Yaani sometimes sisi tunajua tunapiga kura kwa ajili ya pride, yani kwamba na mimi nimepiga kura Tanzania izungumze pale.
Alafu ilikuwa rahisi tu kubonyeza tu.
Yes. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tuna mwamko mkubwa sana wa mitandao ya kijamii hasa kwenye football. Nilikuwa napitia takwimu za Man United, walikuwa wanafanya tathmini yao Afrika ni nchi gani inaongoza kuifuatilia Man United kwenye mitandao ya kijamii, Tanzania tulikuwa namba 1, huwezi kuamini. Kidunia tulikoshika nafasi ya 5. Yaani habari za United wakiangalia hata kwenye simu yako, ukiingia hapo kwenye Instagram ukiwa unafanya zile kwenye insight, utaona labda mikoa ambayo watu gani ambao unao sana. Sisi kidunia Tanzania tumeshika nafasi ya 5. Afrika ni namba 1 kufuatilia habari za. Kwa maana yake ni kwamba ikija issue za simu tu tutakusumbua. Yaani tutakusumbua pakubwa. Yaani hata kama ingetokea saa hizi mbona kama utani, lakini ingetokea wanasema tutafute mchezaji bora, ayuke pale Sadio Mane, ayuke pale Pape Osmane Sakho, alafu tupigeni kura.
Tunatoa.
Wangepata shida kwa sababu sisi yani kwenye kwa masuala ya kupiga kura tuko vizuri. Kwa hiyo zile 70% pamoja na ubora wa lile goli, lakini pia zile 70% zilikuwa na impact, na tuliona CAF walikuwa wakiupdate kila mara, gap ilikuwa kubwa mno sana, yako kubwa sana. Kwa hiyo yote A na B nimekwambia yana majibu kwenye kutafuta kwa nini Sakho ameshinda ile tuzo.
Nikushukuru Ali.
Shukrani sana.
Yes, ni Ally Kamwe. Yes, mchambuzi wa soka, mchambuzi wa boli, na siku hizi tunaye sana kwenye masumbwi sisi ambao tumeanza kujifua kwa ajili ya kupigana na Karim Mandonga. Tutakutana naye Songea, tutafanya maajabu makubwa sana. Ali yupo kwenye masumbwi bwana.
Nipo bwana na bondi yangu Karim Mandonga amenihakikishia Shabani kaoneka. Safari atakaa.
Aende na sio stretch, aende na jeneza.
Aenda jeneza.
Tunadhaminiwa na Robi Sportswear, mabingwa hawa wa kuuza viatu vizuri kabisa Kariakoo, Big Bone Shell ndipo ambapo wanapatikana. Wewe mkoani unatumiwa ukihitaji kiatu, wala usijali, usiseme kwamba tumekutenga. Hapana, Robi tunajali kile ambacho unakihitaji. Kadhalika tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa hawa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kadhalika ni wauzaji pia wa nguo za fashion za kiume, za kike, za wakubwa na za watoto. Hata ukihitaji kupendeza vizuri, wafuate Vunja Bei Instagram, andika Vunja Bei, watakuhudumia vizuri kabisa. Habari njema zaidi ni kutoka kwa UPVC, I mean Ndambo, UPVC and Glass. Hawa ni wauzaji na watengenezaji wazuri kabisa wa madirisha ya aluminium pamoja na milango ya aluminium na PVC. Yes. Ukihitaji huduma hii wafuate, wala si mbali sana. Kutumia tu mtandao wa Instagram, andika Ndambo Franco, watakuhudumia vizuri. Wacheki wa DM pale, hautajutia kabisa. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Asha Kabuga. Sisi Mpenja TV tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.